Kwanza nitumie fursa hii pia kwa kweli kulaani wote wahalifu wote ambao wanajichukulia sheria mkononi na kufanya shughuli zisizoruhusiwa katika hifadhi za misitu hapa nchini. Kwa nyakati tofauti, kwa mwaka huu peke yake tangu mwezi Januari mpaka sasa, katika maeneo mbalimbali hapa nchini ambayo tumetekeleza majukumu yetu, askari na wananchi ambao tumewatumia katika kushirikiana na sisi katika kuhifadhi misitu takriban 6 wamepoteza maisha kwa aidha kushambuliwa na kuuawa na wahalifu hawa wanaofanya shughuli katika misitu, au wengine kutegewa mitego mbalimbali na kusababishiwa ajali ambazo zipelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo kwa mwaka huu peke yake tupoteza askari na wananchi, jeshi la akiba ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi 6 katika mapambano dhidi ya kulinda na kuimarisha usimamizi wa misitu hapa nchini. Kwa hiyo vita hii ni kubwa, na nitoe wito kwa kweli kwa viongozi katika mamlaka mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatoa msukumo mkubwa katika ngazi zao, hasa katika ngazi za vijiji, kuwabaini wahalifu wote wanaopanga njama za kuvamia misitu na wale wote wanaojificha katika vijiji hivyo kwa madhila tu ya kutaka kuvamia na kushambulia askari wa jeshi la akiba, askari wa jeshi la uhifadhi, askari wa jeshi la polisi ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika kuhifadhi na kulinda rasilimali za misitu. Mamlaka ya jeshi la uhifadhi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, hadi sasa tumeshakamata watuhumiwa takriban 50 wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali katika maeneo ya jirani, ikiwemo shughuli za kilimo na shughuli za ufugaji. Lakini baadhi ya mali zilizoibwa katika kambi hii ikiwemo vyakula pia vimepatikana. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi na kuwahoji wote waliokamatwa ili kubaini hasa waliohusika na swala hili na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Na kwa hakika hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya kila mmoja ambaye alihusika kupanga na kushiriki kuja kufanya uhalifu katika kituo hiki, na wote ambao wanapanga uhalifu wowote zaidi ya katika eneo hili. Aidha, ikumbuke kwamba sio mara ya kwanza uhalifu kutokea katika maeneo ya msitu huu. Mwezi wa 9 mwaka huu, wahalifu wa aina hii pia walivamia askari wakiwa katika majukumu yao, na askari mmoja alivunjwa mkono na askari mwingine aliumizwa maeneo mbalimbali mwilini na hadi sasa anapatiwa matibabu. Kwa hiyo ni uhalifu ambao umekuwa ukijirudia rudia, na wengi wanaoingia humu wanalazimisha kuchunga mifugo ndani ya hifadhi au kunywesha maji ndani ya hifadhi. Wapo wanaolazimisha kufanya kilimo, wapo wanaolazimisha kufanya makazi. Hatua kali zitachukuliwa kwa wote hao katika nyakati ambazo wameshiriki kufanya uhalifu wa aina yoyote katika msitu huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.